Kwenda huyu. Kama alikuwa anataka kweli mpunga, kama alikuwa anataka kwenda angeenda mapema, baada ya msimu mmoja huyu angeenda, lakini kwa sasa hivi hata wale unahisi hawawezi tena kumtaka. Lakini kitu ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba mchezaji hata kama atakaa kwenye timu yako misimu 6 7, wapinzani wanaweza wakaja wakamchukua na akaenda vile vile. Nafikiri kitu ambacho kinaleta tofauti ni kwamba ingekuwa labda mchezaji amekaa msimu mmoja alafu kaenda kwa wapinzani, ile inakuwa ikuchomi sana, unahisi mwache aende tu. Kwa sababu kwanza kumbukumbu zenyewe alizokuwa kawaachia wala sio nyingi, ni msimu mmoja tu kawapa. Lakini mnapokuwa mshamzoea mtu misimu mitano na nusu ambayo Chama kakaa, kumbukumbu ni nyingi zile, na nyinyi mlishatengeneza imani kwamba bwana huyu hizi zinakuwa ni kelele tu, mwisho wa siku hakuna kinachotokea, akienda ile mwisho wa siku inakuwa inawapiga kwa pakubwa. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku watu wanapaswa kuelewa kwamba hizi ni kazi, na ndio maana mwisho wa siku
Na mtu mmoja anatukumbusha hapa, anaitwa Musa. Tena by the way ni Musa Kisoki. Anatukumbusha, anasema mashabiki wengi wanasahau kuwa mchezaji ni mfanyakazi, sio mwanachama wala sio mshabiki wa timu zao. Kwa hiyo anajaribu kukuelewa wewe ile swala lako lile kwamba
na hapo nitaongezea kwa mifano. Unajua hata Okwi alipokuja akajiunga na Yanga msimu wa 14 15, akacheza msimu mmoja tu, msimu wa 15 16 akaelekea zake Simba.
yeah.
Ulisikia kuna vuguvugu lolote sana sana hivyo wakati anaondoka Yanga? Hakukuwa na issue. Lakini Haruna Niyonzima alijiunga na Yanga 2011, akakaa mpaka 2017. Watu wakawa washaanza kumzoea, akabeba mataji manne ya ligi kuu akiwa na Yanga kipindi kile, na wakati anaondoka Yanga walikuwa wamepiga treble kabla ya Simba kuja kwenye ile minne yao ya kutawala na wao. Watu walikuwa washamzoea, mapenzi yalikuwa makubwa. Aliposema tu anaenda kwa wapinzani, watu wakachoma jezi. Watu walishaamini kwamba huyu hawezi kufanya kitendo cha kwenda kwa wale.
Kwa hiyo hapo kinachosumbua ni mazoea.
Mazoea, na ni kwa sababu ukishaona mchezaji amekaa kwenye timu yenu kwa misimu minne, mitano, sita, alafu kila wakati anahusishwa kwa wapinzani haendi, kuna imani kwa kupenda au kwa kutokupenda, subconsciously binadamu unakuwa unatengeneza imani kwamba pengine yule hawezi kwenda, lakini ukweli ni kwamba loyalty katika football sasa hivi imepungua. Hata wachezaji ambao wanahudumu tu katika klabu moja mpaka anastaafu sasa hivi kuwapata ni wachache. Kwa hiyo sikwambii mchezaji ambaye anakuja tu kwenye klabu yako anapita kama anavyopita sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku watu waishi na hiyo kwamba mpende mchezaji, lakini mwisho wa siku imani yako isiwe kubwa kwa mchezaji.
Hebu Ambangila ama Nasi mumsaidie huyu msikilizaji ambaye anatuuliza, anaitwa Emily Elias kupitia Instagram, anasema Kitenge, niulizie kuna uwezekano wa Chama kucheza wakati Pacome, Ki na Max wote wapo uwanjani? Naitwa Emily, niko Chamazi.
I don't know.
Yaani hao wote wako uwanjani.
I don't know. Unajua kitu ambacho pengine Max anacho tofauti na maybe Chama, Pacome na Azizi ni uwanjani kuna eneo fulani lolote ambao unaweza ukamtupa acheze afu and then ukaona performance, nikimaanisha kwamba ile level ya ile work rate yake. Nafikiri hata kuna baadhi ya mechi ndani ya Yanga msimu uliopita alikuwa anacheza na Aucho ile central midfielder, labda na sio tangu mwanzo wa mechi, inawezekana labda baadaye labda akatoka Mudathiri, labda Yanga anaingiza attacking player mwingine, unakuta yeye ana switch anarudi pale. Yani kama vile yeye amekuwa mchezaji ambaye okay, nikitaka Gamondi kwamba nikitaka kuongeza attacking player nani atakaye switch, Azizi au Pacome, ujue atakaye ama Max atakaye switch, ujue ni Max, either atapelekwa kushoto, kulia ama central kabisa. Kwa hiyo pengine kuna baadhi ya mechi hapa katika ligi yetu, yes you can, in case kwamba unataka Max ya drop labda kwenye central midfield afu uwe na attacking players watatu juu yake ambao ni Chama, Pacome pamoja na Azizi. Of course ni possible, inategemea aina ya mechi, lakini sio kila mechi utafanya hivyo, kwa sababu kuna mechi zingine utahitaji balance kikosini. Huwezi ukawa na luxury technician wote au uwanjani alafu nani atakayekuwa anakufanyia kazi ya ulinzi, kwa sababu bila mpira nafikiri mtu ambaye unaweza ukabeti maisha yako anaweza akafanya kazi vizuri, inawezekana ni Pacome pamoja na Max, lakini Azizi na Chama usiwawekee guarantee sana. Sio kwamba watofanya hiyo kazi, lakini sio katika level kama anayofanya Pacome pamoja na Max. Pacome kuna muda unaweza ukamkuta kama ni fullback karudi kabisa huko ame track back, sawa pia na Max. Ni nadra sana kumuona Chama na Azizi eti wana track back mpaka huku kabisa, uende kufanya nini? Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo unajua hii mechi leo mimi nitaenda nitadominate sana, yes you can do it, lakini kuna mechi ambazo unajua kabisa hii mechi kuna Kila dalili tutapishana. Itakuwa njoo tunakuja, njoo nakuja, na utahitaji balance nzuri kwenye kikosi, kwa sababu hata hawa attacking players wanahitaji msingi. Msingi ni wale watu ambao wanaweza kufanya kazi nzuri sana pale ambapo timu inakosa mpira, kwa sababu hakuna timu duniani ambayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 mpira unao wewe. Kuna muda na wewe katika mchezo zipo dakika fulani itabidi unasafa, na ukiwa pale unasafa ndio unahitaji watu ambao wako willing kabisa kuzuia. Kwa hiyo yes, nakubali kuna baadhi ya mechi unaweza ukafanya hivyo, lakini na hizo mechi pia ni chache, sio zote. Na kuna mechi zingine, kuna wengine itabidi tu wawe kwenye mbao ndefu kwamba sasa na ndio maana ujue ya klabu kwa namna hiyo. Ya, kama unahitaji kweli excellence, unahitaji kweli watu wapambane. Na msimu uliopita mashabiki wa Yanga wameona kila mchezaji ambaye alikuwa ananyanyuliwa benchi akiingia uwanjani unamuona kabisa anacheza as if maisha yake anategemea na zile dakika.
Oh.
Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda kwenye timu ambayo ni guarantee uwe wewe unacheza kila siku, basi sio timu ambayo inashindania mataji makubwa. Mataji makubwa maana yake katika kila nafasi kuna wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu mno, kwamba ni hata wewe ukikosekana wengine wanaipiga kazi vizuri sana. Unajua ndicho ambacho kilimtokea ujue Aziz ule msimu wa juzi ule, kuna muda ni kama unaona yani haeleweki, alafu anaangalia Yanga anaona mbona inaenda, kumbe ni mimi ambaye ninatakiwa sasa kuongeza standard yangu, nicheze vizuri, kwa sababu hata nikisema ninaondoka Yanga watakuwa fine, kwa sababu yani wanashinda games, wameenda wanatoa ubingwa. Kwa hiyo akaona okay, kumbe hapa dawa ni mimi ku raise standard. Umeona msimu uliotoka kuisha ame raise kweli standard, ameona kumbe hapa ndo panapotakiwa. Exactly, na wachezaji wengine wote. Kipindi kile Kibwana alikuwa anacheza fullback wa kushoto wakati Juma bado yupo. Kwa Kibwana akajua ile nafasi ameilock. Amekuja tena mtu mwingine yao sijui, akajua Juma sikaondoka sasa hivi yao inaweza nikapambana naye. Ghafla unamkuta yuko Twitter anaandika kazini kwangu kuna kazi. Anaona yeye sasa shughuli imeanza upya.
Ah, bwana wewe.
Akisema rudi upande ule wa kushoto kuna kijana mwenze
Yaani mwenyewe alikubali yani.
kurudi upande wa kushoto aliona kuna kijana mwenzake ambaye pia ametoka naye Morogoro, Kibabage, aliona sasa wewe vipi naye, kumbe naye umo. Kwa muda huo ujue Lomalisa tayari ndo waziri wa maji, anajua nafasi yake. Ghafla anaona kumbe na mimi nafasi inabidi nipiganie. Kwa yani hakuna tunasema ndani ya Yanga kwa sasa hivi kile kikosi kilivyo, hakuna mkate wa bure. Yaani kila mtu inabidi aipambanie upate. Unajua msimu unaanza, Mayele ameondoka, ujue Mzize na Musonda wanajua yes namba 9 ile ni ya kwangu sasa hizi. Ghafla dirisha dogo amekuja Joseph George. Naye anaanza kuweka kambani. Sasa kumbe tumeanza tena upya. And then sasa hizi msimu umeisha, wanaanza kusikia tena habari nyingine tena kuna mshambuliaji mwingine anakuja. Kwa hiyo yani either perform kwenye level ya hali ya juu au kubali tu mbao ndefu zitakuwa za kwako.
Hivi kwa mfano ungekuwa wewe ni kiongozi wa Young Africans, unaona kabisa kwamba eneo ambalo anacheza mchezaji aina ya Chama limejitosheleza, utamuongeza wa aina hiyo au utajaza sehemu nyingine ambapo unaona kuna mapungufu?
We the more the merrier. Kwani sikuna muda hapa Pacome alikuwa ameumia hapa? Yani sometimes unajua ili ku raise standard ya mtu mfanye akienda likizo akiwa anaangalia simu yake hivi, anasema ngoja bwana nisitishe likizo niende mazoezini. Kuliko anaenda likizo anaangalia hivi.
Hawaendi likizo. Anaenda likizo vipi hapo na
Anaenda likizo alafu anasema kama ndo alikuwa anakula vizuri labda smoothie zake za protini nini, anaangalia anasema kwa huyu mchezaji ngoja kwa niletewa ni vitu vya kunenepa, nitacheza tu hakuna shida.
trot?
Kwa ni lazima ni kila mchezaji saizi anakuwa anaangalia anaona pale namba yangu ipo hatarini.
Na kilichosaidia kitu kingine labda niseme Young Africans, pia wachambuzi mtanisaidia. Young Africans walikuwa na option safari hii, walikuwa na watu katika maeneo mengi, walikuwa na watu. Wewe unaona mpaka mtu kama Sure Boy mpaka kupata namba pale na mtu utegemea wewe kazi kwake mwenyewe.
Na yeye kazini kwake kuna kazi.
Unaona Sure Boy umemuona akitamba sana. Muona Mkude mwenyewe, umeona Mkude. Unaona yani kutu midfield, yani kuna watu yani mwenyewe anaicheza ndani mtiti, nje unasubiri mtiti. Makudubela mwenyewe kaja hapa anaona hapa ameacha bwana hapa.
Nafikiri kuna maeneo mawili tu ambao wachezaji nahisi kama wapo salama unless Yanga waende sokoni afu walete levels za namna hiyo. Nafikiri Diarra atakuwa na, bila kuwakosea heshima waliobaki, Diarra atakuwa anakaa anajua unless wamlete a top top goal mwingine. And then pia Aucho atakuwa anakaa anajua kama niko fit au Sababu hakuna mchezaji mwenye, sio kwamba mchezaji ambaye mzuri, wazuri wapo, lakini mwenye sifa kama za huyu hamna. Kwa unless labda pia aletewe mtu mwingine. Ile kwenye nafasi ya ushambuliaji ile ndio kila mtu anaangalia, mimi hapa ninaweza nikacheza. Yoyote anaamini naweza nikacheza. Unless aletewe mtu mwingine. Labda kwa mfano labda Yanga ingekuwa amebaki Mayele mpaka saizi, kuna wengine pale wangekuwa tayari washamtumia message engineer, bwana kama vipi mkataba wangu yani tumalizane tu mimi nisepe, kwa sababu hakuna namna yote Mayele namweka benchi. Sasa pale sasa hivi ilivyo kila mtu anaweza kupata nafasi. Issue ambayo mimi naona pengine Yanga maybe ukiacha labda Pacome, Azizi pamoja na Max, nafikiri pengine wanahitaji mchezaji mwenye sifa ya aina nyingine pembeni ya uwanja. Unajua kulikuwa na Skudu, Okra, Dennis Nkane, Faridi, hao nafikiri ndo natural wingers. Kwa sababu wengine wanakuwa kama vile wanafosiwa Max akicheza ama Mzize ama Musona. Lakini ukiangalia wote wanne ambao mawinga halisi, kuna muda inabidi wanakaa benchi ambaye mchezaji wa namba 9 inabidi acheze wide, ama mchezaji ambaye kiungo wa ndani inabidi acheze wide kama vile Pacome, ama kuna baadhi ya mechi unakuta Azizi anafosiwa kule. Kwa nafikiri hata kwenye huu usajili ambao Yanga wanaofanya kuna maeneo nafikiri watakuwa wameona, yani Ambangile wa Tukuyu ameona Gamondi asione. Gamondi pia atakuwa ameona pengine anahitaji option wide ambao wale tunasema natural wingers.
Hebu ameona. Ndio.
Kuna baadhi ya mechi utahitaji kustretch sana watu kwa sababu Pacome licha kwamba anafanya na Max kucheza pembeni ya uwanja, lakini natural unaona huwa wanaingiaga ndani and then ile kazi wanamwachia Kibabage pamoja na yao out wide. And then imagine ukiwa na mawinga ambao ni wazuri ambao wanaweza wakafanya zile take ons dhidi ya mabeki wa timu pinzani. Ni muhimu sana mpira wetu sio tu wa Afrika, duniani kiujumla. Kwa timu nyingi sana ambazo zinakuwa katika zile levels, angalia wanakuwaga na mawinga. Angalia kama Al Ahly, ile pace pamoja na El Shahat. Unaona wide jinsi inavyokuwa. Unahitaji wale watu ambao wanaweza wakasema wanatanua ule uwanja hivi afu vitu gani wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo naamini Yanga wanaweza kawa wanaangalia pembeni ya uwanja, maybe number 9, and then ile la Aucho nimeshaliongea sana. Naona juzi ile kuna mtu alinikumbusha wakati kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena alikuwa na podcast fulani hivi akawa anamuongelea Yahya Jabrani kwamba moja ya viungo hodari sana barani Afrika na moja kati ya wachezaji bora na ndio mchezaji bora ndani ya Wydad. Nikaona kama anajipakulia minyama vya anataka kujipigia pale, lakini that's the levels. Na kuna mtu akanikumbusha akasema kweli Ambangile ndio itaka Yanga tumsajili Yahya Jabrani, kwamba yani wa ubavu wa pesa sisi tunao nao, kama unahitaji the very best ndio maana yake. It's one player ninamwangalia Yaya ambaye kama yani Aucho anasoma message hivi afa anaona huyu anakuja kwetu, lazima atakuwa na wasiwasi kwa sababu ndio mchezaji ambaye mimi naamini easily anaweza akamweka Aucho bench.
Mimi Jebran,
Nani Jabrani?
Jabran.
mimi kwangu mimi naheshimu ubora wa Chama, lakini sioni ulazima wa Young Africans kufanya usajili wao. Sioni kama kwanza unaweza ukaleta kitu cha ziada kwenye kikosi kwa ajili Young Africans kwenye nafasi ambayo Chama anacheza wanao wachezaji watatu. Tena ni wachezaji ambao age yao na energy yao ni kubwa kushinda hata Chama ambaye anazungumzwa. Max kwa season iliyopita, msimu wake wa kwanza kama kiungo amefunga magoli 11, sio kitu kirahisi, performance ya hali ya juu. Kwa mchezaji ambaye amebadilisha mazingira kwa season hii na msimu wake wa mwisho kidogo, kidogo final product yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo season ambayo itaenda kuanza, mimi nitakuwa namdai zaidi Max kushinda alichokifanya season iliyopita. Pacome inawezekana akarejea kwenye kikosi cha Azizi inawezekana akabaki, ndo amemaliza pia season kama top scorer. Kwaona viungo watatu washambuliaji ambao age yao ni nzuri, season iliyopita wameperform vizuri sana, na tena wawili kati yao watatu walikuwa ndo msimu wao wa kwanza wa kwanza kwenye club. Kwa season inayofuata inawezekana wakafanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya kwa season iliyopita. Then ikija issue ya kwamba club ilete changamoto nyingine kwa hawa wachezaji ili wasifeel kwamba wapo kwenye comfort zone zaidi, sio lazima uende ukawasajilie namba 10 mwingine then wawe namba 10 wanne. Ni kama George alivyozungumza, unaweza ukaboresha wide area zako, sign mawinga wazuri. Nyinyi namba 10 watatu msipoperform vizuri, timu ina luxury ya kutumia natural wingers. Kwa hiyo tutapunguza idadi ya namba 10, itatumia mawinga. Kwa hiyo itakuwa inawapush pia au namba 10 watatu kuendelea kuperform vizuri kwa ajili wasipoperform Wakasema wasiperform tena kwenye ngazi ya juu, then mtu anaweza akazungumza.